Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha tuelekeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na sisi viongozi kwamba sasa tuifanye Dar es Salaam kufanya biashara saa 24. Na baada ya kutuelekeza, Rais ametoa pesa bilioni 28 kujenga upya soko la Kariakoo ambalo nalo, ndugu zangu, muda sio mrefu atakuja kulizindua na kuwarudishia wafanyabiashara waliokuwepo kwenye eneo hilo. Pamoja na haya, ndugu zangu, Dar es Salaam pia tumeelekezwa kwa sababu hospitali kubwa ziko hapa Dar es Salaam na zinafanya kazi saa 24. Stendi kubwa ya Magufuli inafanya kazi saa 24. Uwanja mkubwa wa ndege unafanya biashara saa 24. SGR inafanya biashara. Sasa sisi ni nani hadi twende tukalale masaa yote? Jamani, waulizeni swali, mabasi leo yanasafiri saa 24 hayasafiri? Lakini nawauliza swali, mara ya kwanza wazo hilo lilipingwa, likupingwa? Na kama lilipingwa na baadhi ya watu na leo wanapanda mabasi, tunaomba sasa biashara saa 24 Kariakoo, wapo wanaoweza kupinga, lakini naomba tusaidiane kushauriana na sio kupinga, kwa sababu pakilipuka hapa Kariakoo najua mtaona aibu sana. Lakini naomba tushirikiane ndugu zangu, biashara ilipuke. Dar es Salaam inajiweza na miundombinu ipo. Lakini baada ya kutoka hapa tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania njoni mfanye biashara hapa Dar es Salaam. Ndugu viongozi wenzangu, kwa muda mrefu sana Dar es Salaam tumeendelea kufanya vitu vidogo vidogo, na wakati fulani kwa kukinzana na mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais ya kujenga miradi mikubwa kama ya barabara za mwendokasi, kuboresha bandari, kuzindua reli ya kisasa pamoja na miradi yote ya namna hiyo. Naomba nitoe rai kwa viongozi wenzangu, tujifunze kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mageuzi ya fikra na hasa ya kiuchumi kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tufanye vitu vinavyoacha alama kwa wananchi kuliko kufanya vitu vinavyoacha alama kwetu. Jambo la tatu, tufanye vitu vinavyotambulisha hisia za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania kuliko kufanya vitu vinavyotambulisha hisia zetu sisi wenyewe. Jambo la nne, kwenu wafanya biashara, tupokee azma hii ya biashara saa 24 kwa moyo mkunjufu, kwa mstari wa mbele, na tuwe mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbili, tuikumbatie Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla kama tunavyokumbatia watoto wetu wadogo, kama tunavyokumbatia wake zetu na wame zetu, kama tunavyokumbatia mambo yote tunayoyapenda na kama tunavyojijali wenyewe. Jambo la jingine kwenu vijana, wiki lijalo tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara. Na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Lakini pia nitawaomba wafanyabiashara kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, kuweka punguzo maalum. Aidha, nitayaomba makampuni ya simu kuweka punguzo na au kuweka wifi free katika maeneo yote ya Kariakoo na baadhi ya maeneo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 Kwa wale wanaofanya biashara. Tutaongea pia na watu wa mabenki ili kuona namna ya kupunguza riba kwa wale wafanya biashara waliokubali kufungua biashara kwa saa 24. Maelekezo yangu kwa viongozi wenzangu hawa wa chini, katibu tawala wa mkoa, namuelekeza hapa kwamba wiki lijalo nitaunda kamati ya kupitia upya sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24. Baada ya kusema haya, naomba kutamka rasmi kwamba ufanyaji wa biashara saa 24 mkoa wa Dar es Salaam nimeuzindua rasmi na ninawaelekeza wakuu wa wilaya wote kukiwasha kwenye maeneo yao yote.
Wote.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.